NIKKI wa Pili, inakuwaje?
Niambie Askofu TZA.
Uko fresh mzee?
Fulu paka mbulu.
Hongereni sana. Nimeona leo hatimaye memba kutoka kundi la Weusi ameoa bana.
Big day, big day GNAKO, au sio? Yasinta Juma na GNAKO. So watu wawili tena ni mwili mmoja sasa hivi.
Sawa. Miongoni mwa watu ambao watu walikuwa wanatarajia au wanategemea pengine kitu cha namna hii kutokea kwenye familia ya Weusi ni pamoja na wewe.
Yeah. Yes. Yes.
Kuna mshawasha umeongezeka leo baada ya siku hii ya GNAKO hapa kanisani?
Mimi na plani yangu iko wazi, nafikiri plani yangu ni mwakani kama mwezi wa 5 hivi. Tutakuwa tushamaliza. Yeah.
Na itakuwa ni kama ambavyo amefanya GNAKO, au kwako itakuwa tofauti?
Haitakuwa, inaweza kuwa tofauti kidogo. Yes.
Kivipi?
Inaweza kawa ndogo zaidi au kubwa zaidi.
Kwa sababu naona GNAKO yeye ameifanya kifamilia zaidi, hajataka waandishi, hajataka washikaji wawe wengi, ni wachache.
Yes. Yes. Yeah. Itakuwa hivyo kwa sababu unajua hili swala pia la kifamilia zaidi, au ndo watu ambao utakuwa nao kila siku katika haso zako za ndoa na nini. Kwa hiyo mimi naona pia ni sawa tu. Na mimi nafikiri mimi ya kwangu itakuwa ndogo zaidi.
Kweli?
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa nyumbani sio kanisani.
Kanisani muhimu, lakini itakuwa ni family thing.
Okay.
Yeah.
Sawa, neno lako kubwa ambalo unataka kumpatia GNAKO leo?
Mimi nafikiri nataka nimwambie kwamba waishi katika upendo. Yeah.
Na nimeona pia umefika pale wakati padre anatoa mawaidha. Ni neno gani ambalo umeondoka nalo pale kutoka kwa padre?
Amesema kwamba mnapokuwa katika ndoa, dini yenu ni au imani yenu ni upendo. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu kikubwa, na amesema kwamba upendo hauendi na sura nzuri, hauendi na mali, hauendi na chochote. Yeah, ni ule upendo ambao ni wa Yesu kwa kanisa lake. Kama nimemnukuu vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kweli?
Kweli.